Karibu katika sehemu ya pili ya mafunzo ya mbwa pamoja na Kina ambaye asili yake ni Belgian Malinois. Jana tumekuwa tukitembea na Kina akifuata mkono, basi alikuwa akipata zawadi. Vivyo hivyo hata leo zoezi linaendelea ili mradi kujenga uhusiano mzuri kati ya mimi na mbwa. Kitu kikubwa ambacho nimekifanya leo hakina utofauti mkubwa kama kile ambacho tumekifanya jana. Leo Kina alivyokuwa akifuata mkono, basi alikuwa anajipatia zawadi. Hapa tunategemea baada ya kipindi fulani misuli ya Kina itakuwa imejijenga katika kufuata dira ya mkono. Kwa sasa hivi anafanya kwa sababu tu kuna zawadi ama kuna chakula katika mkono. Lakini kwa kurudia rudia kila mara, basi misuli ya Kina itajijenga, lakini pia mfumo wa neva utazoea kufanya hivi ambavyo tunamtaka afanye. Na nikutoe wasiwasi, picha kamili ya zoezi hili itazidi kuonekana kwa kadri tunavyoendelea na mtiririko wa video za mafunzo pamoja na Kina. Kama unavyoona, Kina anafurahia kile ambacho anapata. Aina ya chakula ambacho tunatumia sio chakula chenye thawabu kubwa sana, ni chakula chenye thawabu ya kati, kwa sababu ukimzoesha mbwa kumpa chakula chenye thamani zaidi, basi atakuwa hafanyi kitu chochote pasipokuwa na kitu chenye thamani zaidi. Kwa hiyo advantage kubwa tunaichukulia pale mbwa ambapo anakuwa na njaa, basi inakuwa ni rahisi kujifunza. Kwa hiyo muda wa chakula ni muda wa kujifunza. Kama tulivyozungumza katika video zilizopita, kuna muda mbwa akianza kuonesha kukata tamaa katika kujifunza, ni bora ukapumzika na kumwacha na kurudi wakati yuko na excitement, yani anashawishika katika kujifunza. Kwa hiyo hapa nikikimbia manake ninataka anifuate. Akionyesha kuwa anavutiwa, basi ninampa muda wa kuendelea kujifunza. Lakini akiwa amechoka, basi chakula kilichobaki nitampa chote ili aweze kumaliza, ikiwa ni sehemu ya mafunzo. Kuna jua kali sana, kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa nimetulia kidogo kwa ajili ya kumpatia mapumziko mafupi Kina kwa kunywa maji. Baada ya hapo tukazidi kuendelea na zoezi letu. Akinifuata anazidi kupata zile zawadi ambazo nimezishika. Inamchukua muda kidogo kutafuna zawadi zetu kwa sababu ni dry food. Wenzetu wamezoea kuziita biskuti za mbwa. Kina ni mbwa mdogo, kwa hiyo anachukua muda, inamlazimu kutafuna kwa muda. Lakini hii sio kesi kwa sababu sasa hivi meno yamekomaa, kwa hiyo ninaendelea kumpa hivyo hivyo, akimaliza basi ndipo tunaendelea na zoezi. Ni mambo madogo madogo tu ambayo yanaweza yakajenga uhusiano mzuri kati ya wewe na mbwa wako, ikiwa ni pamoja na kumruhusu katika himaya yako, lakini pia kumwacha aijue himaya yake, yani pamoja na mandhari ama mazingira ambayo yanamzunguka. Kwa sababu kitu kikubwa, mbwa mwenye kujiamini ni mbwa ambaye anaweza akajifunza mahali popote pale. Kwa hiyo kujenga kujiamini katika mbwa ni mbwa ambaye anaweza akajifunza katika mazingira yoyote yale. Na imani katika siku ya leo kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza, nikiwa mimi pamoja na Kina katika safari yetu mpya ya mafunzo ambayo tutazidi kuyaleta hapa hapa katika chaneli yetu ya Animal Trainers TZ. Ziko video mbalimbali za mafunzo ya mbwa ambayo tumefanya hapo nyuma ikiwa pamoja na Tokyo. Unaweza ukapata muda na kwenda kuzitazama ili uendelee kujifunza zaidi pamoja na Animal Trainers TZ. Nikutakie siku njema wewe na mnyama wako katika mafunzo pamoja na Animal Trainers TZ.